Mambo.
Poa.
Karibu, sogea sogea mic vizuri.
Kipupwe kama kimezidi hivi.
Kipupwe. Sawa.
Tutakizima muda sio mrefu.
Ayaya, baridi.
Bwana Leo John Caro. Fanya mambo, watu wanalalamika kipupwe kimezidi humu ndani, wasije wakaganda bwana.
Yaani.
Leo anafanya mambo. Mambo vipi, umependeza bwana. Nimependa hiyo kijani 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 yako hiyo.
Shukran sana. Unajua Wanyamwezi tunawaka muda wote.
Yeah, Wanyamwezi kwake. Bwana, hii ngoma yako unajua hii ambayo tumetoka kusikiliza sasa hivi, nitakuja.
Yeah. Nakuja.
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 Yeah.
Mm.
Ni ngoma kubwa sana.
Shukran sana.
Ni ngoma kubwa sana. Unajua mimi nilikuwa naisikiliza nilikuwa sikia tukienda club, tukienda wapi, tukienda wapi, nini, sikia ngoma lakini sikujua kama wewe ndo ambaye umeimba kipindi hiko, kwa sababu nilikuwa sijaanza kufuatilia bado.
Mhm. Yeah.
Pengine watu hawafahamu kuhusu ZEE kwani ametokea wapi?
Okay, Z ametokea, yani nilikotokea, nilikozaliwa mambo.
No, kimziki. Safari yako ya mziki, I mean.
Okay, Z ametokea, yani tuseme nimeanza 2018 chini ya Kwetu Studio, chini ya management ya Kwetu Studio.
Mm. Yes.
Yeah. Kwa nimeanza 2018 rasmi ile kuachia ngoma ya kwanza kabisa.
Okay.
Yeah.
Okay. Hivi before Zuu hajaanza mziki labda nimesema Zuu.
Z. Ni Z. Umesema Z.
Nimembatiza tena jina.
G cute.
Okay. Zuu. Narudia tena. Z. Before haujaanza mziki, na kuwa na ndoto ya mziki, ulishawahi labda kufikiria ndoto nyingine ama kutaka kufanya ndoto nyingine tofauti na mziki kabla hujaanza mziki, ukiachilia mbali pia video vixen?
Mhm. Okay.
Mhm.
Tofauti na hivyo mi ni napenda sana urembo. Yani ile tayari nilikuwa na wakati niko mdogo nilikuwa nafatana sana na wifi yangu ambaye alikuwa anafanya mambo ya urembo, ile kupamba maharusi, kupamba ukumbi. Kwa hiyo nina kipaji ambacho naweza kupamba ukumbi wowote.
Mm.
Ya, nikipata vifaa vyote vile na uwezo kabisa nikakuwekea vizuri, decoration kali na harusi yako ikaenda poa.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa kwa nini sasa hivi haufanyi hiyo kitu na ina hela pia? Kwa sababu sasa hivi watu wengi wanafanya hizo shughuli. Yaani kwamba watu wanaoana, watu wana birthday, watu wana party, yani na vitu kama hizo.
Yeah. Kila kitu kinahitaji tuseme mwongozo au hela, pesa.
Mm, mhm.
Kwa hiyo mimi ningesema nianze. Unajua kupamba ukumbi unahitajika uwe na vitambaa, sijui na pini, vitu ni vingi, yani mpaka ukumbi ukakaa ukasema umesimama, ni vitu vingi.
Mm.
Kwa hiyo sikuwa na huo uwezo. Ya, labda nikija kupata pesa ambayo nikasema nanunua vifaa na naanza official kabisa kwamba nitakuwa mpambaji wa sehemu za kufanyia harusi. Naweza. Yeah.
Okay. All right.
Okay. Ina maana kumbe ulianzia kwenye video vixen ndo ukaja kwenye kuimba. Kwa nini uliamua kutoka kule?
Kabisa.
Uliona hailipi ile tasnia ya kuwa video vixen au?
Hapana. Mimi nilikuwa nafanya vyote vile, lakini aim yangu, dhumuni langu la maisha yangu la future ni kuwa msanii.
Okay.
Mm.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nafanya vile ni tuseme hustling, unajua huwezi kukaa nyumbani ukasubiria yani ndoto ndio ije kukufuata kwamba time yako ndio hii hapa, anza kuimba. Sio kweli.
Sure.
Lazima ujihangaikie kama mtu ambaye huna kazi, hujaajiliwa. Lazima ujiongeze, utafute kitu ambacho at least kitakuweka busy.
Okay.
Yeah.
Okay.
Na wakati unaizoom game ya Bongo Flava, mwanadada gani ambaye alikuinspire kusema mbona yule amefanya hiki ameweza, kwa nini mimi Z nisiweze? Ukasema ngoja nipambane na mimi nitakuja kufika kule ambapo amefika. Ni nani?
Okay, mara nyingi mimi nilikuwa namfuatilia Ray C. Mimi napenda sana kusafiri kwenda nchi za nje, sijui wapi. Yaani tokea niko mdogo nikiona mtu kapiga picha, hata kama kapiga picha nje ya mji wa sehemu ambayo nakaa, nakuwa yani natamani, kwa nini na mimi nisingeenda.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa namwangalia Ray C anasafiri sana, anafanya muziki wake vizuri. Kwa hiyo nikaona okay, naweza nikafanya kama yeye na nikafika mbali kama yeye alivyofika.
Okay, kwa hiyo baada ya kuanza mziki na wewe ukaanza kusafiri sana. Ukaenda hizo nchi ambazo ulikuwa unazitamani.
Au nini kilikupeleka kama ulisafiri huko?
Eh. Ehe.
Mimi nimeanza kusafiri hata kabla muziki sijaanza. Yaani napenda tu nipande basi hata kama hapa nizunguke tu Dar es Salaam, nishuke, nipande nishuke, nikishamaliza basi nimeridhika.
Mm.
Yeah. Sijui mimba mamangu alikuwa anasafiri sana wakati ana mimba yangu, I don't know.
Oh, okay.
Nini kilikupeleka nje kwenye safari zako kabla hujaanza muziki? Ulikuwa unasafiri kwa ajili ya nini?
Nilikuwa nasafiri ndugu, kusalimia ndugu.
Kutembelea ndugu.
Yeah.
Na okay, una ndugu wengi sana Unyamwezini kule.
Yeah, so wengi sana.
Au ulikuwa na mitikasi yako?
Unyamwezini ni amna.
Unyamwezini hujapata fursa hiyo?
Unyamwezini nilikuwa sijapata, lakini hapa hapa Nairobi.
Okay.
Yeah, hapa hapa.
Kwa Nairobi, na Nairobi pia Unyamwezini, si wanasema half London hivi.
Yeah, lakini sio ni Unyamwezini kabisa, ni hapa hapa Afrika unajua.
Yeah.
Kugonga visa sio kitu kidogo.
Kitu kizito.
Yeah.
Okay. Ngoma yako yanakuja ni ngoma kubwa sana na sasa hivi nimeona umepost kwenye Instagram yako kwamba ina views milioni 2 ambayo umefanya na Madai.
Yeah.
Hii ngoma ndo ngoma yako Zee ya kusema kwamba ni best kwa maana ya mwaka 2019 mwaka 2020. Yaani ndo ngoma ya Zee the best katika ngoma zake zote.
Kabisa. The best, yani ambayo nitakukera nikianza kuiplay. Ni hiyo, yeah.
Ndio hiyo.
Naweza nikakukera nikiamka nakuja nalala.
Kwa kuliko hata hii ambayo umekuja kutubless nayo leo.
Yani bado naisikiliza lakini bado nakuja imeshika nafasi ile ile ambayo ipo kila siku.
Okay.
Yeah.
Huu mchongo wako ni na Stan Bakora ni serious au ni mambo tu mshikaji wako tu?
Mi sinaga vitu fake.
Okay.
Yeah. Nikionyesha kitu ni real.
Okay.
Siwezi kufake. Yani kama nikiongea upuuzi, huo upuuzi ndio wa kwangu ambao ndo naongea.
Okay.
Nikionyesha mahusiano ndo mahusiano ya kwangu mimi ambayo niko nayo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo ulipenda nini kwa Stan Bakora? Kitu gani ambacho
bwana yu
Vichekesho vyake au nini na mlimit wapi for the first time?
kilikuvutia sana kwa Stan?
Tupe story.
Okay, mara ya kwanza nilikuwa namuonaga tu Instagram unajua. Yeah, kumbe walikuwa na ukaribu na bosi wangu mimi ambaye mimi bosi wangu namuita baba. Akawa anamtania sana mkwe kitambo, anamuita mkwe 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 mkwe. Mimi sikujua ile mkwe ina sound vipi. Kumbe alikuwa na plan zake kwamba wewe ndo wewe, yani wewe ndo mtoto nayemzungumzia kwa babako ndo wewe.
Okay.
Kwa akafanya juu chini hapo. Tushakutana ofisini, tushakutana sehemu kama hizi interview. Kwa hiyo ya mazoea tu yale kuchekiana chekiana, utani utani mwingi yakazua yote haya yaliyotokea mpaka leo.
Mambo ya mkwe mkwe malaika mkwe.
Yeah.
Bado hajajibu swali langu, nini kilimvutia kwa Stan Bakora?
Okay.
Ucheshi, mimi napenda sana kucheka. Yeah.
Cheko.
Yaani mtu akitokea ambaye anamzidi anamzidi stari.
Kwa kumchekesha anakuchukua.
Lolote linaweza likatokea bro.
Ah, basi nitajitahidi nikuchekeshe hapo chini. Au Sali unasemaje?
Kwamba
Tunaweza tukamvua ndugu yetu Stanis anapenda kuchekeshwa bwana.
na wewe unavyoweza.
Bwana, na kuchekeshwa sehemu zote tu.
Like,
Yeah, inategemea sasa utamshinda wapi, maanake yule ana uchizi mwingi, utaweza?
Si ndio uchizi huo kuchekesha kote, si ndio nilipomaanisha ucheke kila sehemu.
Yeah, inawezekana, ni kweli.
Sema kuna kuchekesha.
mpaka unachapia.
Unajua unaweza kumchekesha kote lakini kwenda kumchekesha katika handbag yake ikajaa ikavimba tatizo.
Ndio shida, yeah. Kwa hiyo inabidi uweze kote.
Pale panabidi pacheke pia.
Yes.
Hii joint mpya ambayo umetuletea unazungumzia nani na unazungumzia nini na umekuja na umeimba na nani ndani?
Nyimbo yangu nilowaletea leo inaitwa Sina, ambayo nimeimba mimi peke yangu, lakini teacher wangu ambaye ameiandika ni yule yule Ahmadai aliandika na kuja yako.
Okay. Yeah. Ah, Madai. Umeona kama mna combination fulani nzuri hivi.
Nzuri sana, yani yajayo yanafurahisha sana.
Yajayo yanafurahisha eh? So ndani umesema Amadai ndo ameshiriki kwenye uandishi.
Uandishi, producer ni yule yule anaitwa Braz ambaye amefanya Nakuja, ndio huyo amefanya hii nyimbo ambayo nimeleta leo inaitwa Sina.
Sina, hebu tusikilize Sina au Sali unasema?
Kabla tujasikiza Sina, mimi bwana kuna kitu ambacho Zee anataka leo aniambie tu nirizike.
Okay.
Ni kwa sababu gani Zee anajiita Bikira wa Kimakonde?
Kwani Makonde huyo?
Yeah.
Ah, okay. Kwa nini wewe bikira Kimakonde?
Kwa sababu mimi ndo bikira peke yake nilobakia.
Ah.
Yeah.
Yaani kwenye game ya Bongo Flava au?
Kwenye game ya Bongo Flava of course. Hamna mtu mwingine, ukiangalia ni wa zamani dada zetu akina nani hawa mpaka nawasahau tena.
Lakini umaanishi bikira kwamba wewe ni ardhi isiyoguswa kwa sababu Stan Bakora sio kaka.
Sasa hapo ndo sasa inabidi ujiongeze kwa mabikira nini? Vitu vingi ambavyo
Sasa si ndio uniambie leo mimi ulikuwa unanitatiza.
Una bikira ya nini ndugu yetu? Hebu tufiche bikira lobaki hivi.
ya kila kitu.
Ah, Makonde unajua unasikia.
Maisha kila kitu.
Aito Makonde unajua nasikia.
Konde unajua unasikia ukisimama nchale ukikimbia nchale. Z, tambulisha joint yako mshikaji wangu.
Okay, nyimbo yangu inaitwa Sina.
Okay.
Ni nyimbo ya mapenzi ambayo mapenzi yale so poa ya kutendwa tendwa yale. Ile ndo.
Ah, tena unatendwa juzi tu hapo.
Hiyo ni way back, najua tumeimba kipindi ambacho tupo kwenye hivyo vipindi, lakini ya Stan amekuja kusafirisha hiyo nyota ya kutendwa tendwa.
Okay. By the way, Sale wakati tunatambulisha hii joint, umeona kifuani kwa Z umegundua nini yani?
Kwa hiyo unataka uniambie pale umetia tick.
Wala leo umeona nilichokiona mimi au? Wala leo umekiona nilichokiona mimi?
Basi jibu ushapata kwa nini najiita bikira Kimakonde.
Da.
Lakini si wapo ziko mlafungue.
Bwana kuna vitu. Bwana msikilizaji, tusikilize joint mpya ya ZeeCuty. Inaitwa Sina Usingizi Hapati kwa sababu ya mahaba. Kuna mtu Fudenge alikuwa yuko studio, baada ya kusikia kuna Makonde yuko studio akaja kuibuka kuja kumuona Makonde mwenzie.
Akaibuka faster.
Konde Gang forever hiyo.
Konde Gang pia sogea basi kwenye mic umuulize Makonde mwenzio hata maswali mawili. Sogea mwanangu pia.
Makonde wa Newala, Makonde wa wapi?
Sogea mic number 4. Ongeeni hata Kiruga, sogea kwenye mic namba 4.
Wa kuchini.
Je. Ishi ni aje?
Shwari.
Freshi.
Kwa unaongea na wewe, unaongea na nani sasa?
Ah,
Au sasa
Ongea na msanii.
msalimie basi Kilugha. Msalimie Kilugha tusikie.
wewe ni mtu wa Lindi sehemu gani?
Lindi mjini, Nachingwea, Masasi, Mtwara.
Ah. Habari Shwani.
Mjibu sana
Kumbe si Makonde jina.
Hawezi, sasa unaona sasa hawezi.
wa town huyo.
Au ndo mambo ya uchidachi.
Au sio?
Yeah.
Ah, kumbe wa kwetu.
Yeah.
Hongera bwana, kazi yako ni nzuri bwana.
Asante sana.
Game yako umeanza muda gani wakati umeanza kufikiria kuwa msanii? Unajua sababu najua wengi wameanza kuona tu ile buba, hawajajua hustling zako zimeanza vipi?
Okay. Mimi official, yani nilipomaliza form 4 ndo pale nilikuwa natamani nianze, lakini sikuwa na wapi nianzie, sikuwa na chanzo cha kusema wapi nianzie kufanya hicho kitu. Lakini nikapiga kama miaka miwili mitatu pale ambayo nimetumikia kama video vixen. Yep, nimeanza 2018.
Okay.
Yeah, ila 2015, 16, 17 nimekomaa na vixen. Yeah, 18 nikaingia official kabisa kuanza muziki. Yeah.
Kwa nini wasanii wengi wa kike, tuseme kwa nini watoto wa kike tuseme ni wachache kwenye muziki wa Bongo Flava? Unafikiri labda ni kukatishana tamaa ama tu kutojiamini wenyewe ama iko kwako unaichukuliaje?
Kwa kweli nikisema kwa nini nakosa jibu, kwa sababu sikuwahi kujiweka karibu sana na wasanii wa kike kipindi naanza. Nimekuja mimi kama mimi, niliangalia natokea wapi, naingilia wapi ili niwe mimi Z. Sikuwahi kumpata msanii wa kike kumuuliza sijui vitu kama hivyo, sijawahi. Kwa hiyo sielewi kwa nini iko hivyo, lakini mimi jitihada zangu nazozifanya najua tutafika tu mbali. Yeah.
Asante ndugu msanii.
Asante.
Okay, bana Spear One Wagwan alikuwa naye anatia neno lake kwa ZEE CUTY kwa Makonde mwenzie Sali.
Makonde mwenzie. Zee ni Superwoman na alipata nafasi ya kufanya ile ngoma ya Superwoman, na ni msanii ambaye ni upcoming, lakini alipata hiyo nafasi na akaperform pia kwenye ile siku ya wanawake duniani.
Yes.
Nataka kufahamu kwa yote yale ambayo umeyafanya au haya ambayo nimeyazungumza, ulipata experience gani na mpaka sasa hivi ambayo unajivunia kama mwanamke?
Okay. Zaidi ni kujituma zaidi, yani kuwa mvumilivu na kufocus kwenye kile kitu ambacho unakifanya na kufanya kazi, yani ile work hard, unajua? Yeah, wanasemaga work hard pays. Kwa hiyo kikubwa ni kutokata tamaa, kwa sababu nilivyoanzaga mimi sikutegemea kama nitapata simu ya kusema napigiwa na msanii mkubwa na akaniambia njoo tufanye hichi hichi na hichi na hichi kwenye tukio kubwa kama hilo. Unajua kuitwa na yani kuitwa kwenye niseme kwenye nyimbo kubwa ambayo kuna wasanii wengi sio kitu kidogo. Kwa hiyo waliona kitu ambacho nimekifanya, waliona nilipotokea mpaka nilipofikia, wakajua kabisa kuna kitu ambacho kipo na nahitaji at least hata kupewa kinafasi kidogo cha kujionyesha kwamba mimi nipo jamani na ninafanya.